Mpendwa, ni nafasi nyingine tunaenda kuangazia mlima wa Sinai, ambapo wengi wetu tunaufahamu vizuri, tumepatana nao mara kwa mara, tumezungumza mengi kuhusu mlima Sinai. Mlima huu tunakumbuka vyema kwamba ni mlima ambao Musa alienda kupatiwa maagano, sheria za Mungu. Katika mlima huu Musa akaweza kupata nafasi nzuri ya kuwa miguuni pa Mungu ama pa Kristo mara kwa mara. Ni nafasi iliyokuwa ya mibaraka sana kwa Musa. Tuangalie kwamba katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 9 hadi 11, ambapo ni vyema tuzingatie sana kinachoendelea. Tukumbuke kwamba Musa haswa si peke yake aliyeona Mungu ama aliyehudhuria pale Musa alipokuwa wakionana na Mungu. Kumbuka kwamba palikuwa na wazee wale 70 na palikuwa na Haruni pia na wengine wachache. Tunaona kwamba Mungu hujidhihirisha kwa watu wake. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu ambaye anapenda watu wake na anafurahia pia naye kuwa na watu wake karibu. Anataka mahusiano ya moja kwa moja. Nasema hivyo kwa ajili ya nini? Unapoangazia kitabu hicho katika Kutoka 24:9 hadi 11, Mungu anapatana na hao wote kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Tuangalie upendo wa Mungu unaojidhihirika vizuri katika mlima Sinai. Si hivyo tu, hilo si mwisho. Musa alipata nafasi kadhaa za kuwa na Mungu pale mlimani. Waliweza kuzungumza, aliweza kupata maelekezo, aliweza kuhisi uungu unamaanisha nini. Kumbuka kwamba safari walianza kitambo pamoja. Unakumbuka kichaka kilipokuwa kikichomeka? Hili ni ama ni